Ni Kibenge TV.
Félicitations ma fille, félicitations.
Tumekuja kwa furaha katika nyumba ya Bwana ili katika ibada hii tuwasindikize kaka Bienvenu Amani na dada Rita kwa siku hii wanaohitaji kujenga unyumba wao. Wakati huu ni wa lazima sana kwao. Tuwasindikize kwa urafiki wetu na sala zetu. Pamoja nao tusikilize vema neno la Mungu, tukiungana na Eklezia Takatifu, tumuombe Mungu Baba yetu kwa ajili ya Kristu Bwana wetu, kwa wema wake awapokee watakaounga ndoa, awabariki na awaunganishe kwa lote. Amen.
Huwa kila mtu anafahamia vizuri ni mapendo ya kaka Bienvenu na dada Rita njo inatuleta hapa kwetu. Kwetu Luberizi haiko kwepesi siku ya sita kukutanana, haiko vile mnaingiza visa leo, lakini Bienvenu na Rita wanatuleta hapa. Haiko mshangao, nawaza hapa kwetu Luberizi ni kawaida ya mandoa. Nawaza ni kawaida ya mandoa, ndoa zinafanyikaka tu. Msitike ndiyo ndoa moya. Ni furaha kwetu kwa kukutanana hapa sote, kwa sababu inazidi furaha ya kawaida, na ndio maana masomo za leo zinaelekea ni ndoa. Na ndio maana tutaingia katika ibada ya leo na furaha. Somo zote zinaelekea ndoa takatifu. Tobiti atatufundisha, Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho atatufundisha, Yesu Kristu atatufundisha. Nyumba ya Rita na Bienvenu haitajengwa juu ya mchanga, hapana. Inakamata hatua nzuri katika ibada ya misa. Msingi wa ndoa ni Yesu Kristo, na hayo yote tutaitia chini ya ulinzi ili Mungu kupitia ibada takatifu aweze kutuhurumia kwanza makosa yetu, kwa kuwa sisi tunabaki wanadamu. Basi ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada takatifu kwa furaha na amani. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasha yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu.
E Mungu, Umetakasa muungano wa ndoa kwa fumbo bora sana, hata ukaonyesha maagano ya harusi kuwa mfano wa umoja kwa Kristo na Eklezia. Tunakuomba uwapatie watumishi wako kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, unayeishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Lapatikana katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorintho, kipindi cha 12 mstari wa 31, tena kipindi cha 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Tufuate vyema maandiko matakatifu.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorintho. Fuateni kwa bidii vipaji vya neema vilivyo bora katika vile vyote. Sasa nawaonyesha ninyi njia iliyo bora kupita zote. Hata nikinena kwa lugha za watu na za malaika, lakini kama nakosa mapendo, nimekuwa kengele inayolia au toazi linalovuma. Hata nikiwa na kipaji cha kunena maneno yenye kutoka kwa Mungu na kujua mafumbo yote na elimu yote, hata nikiwa na imani timilifu ya kuweza kuhamisha milima, lakini kama nakosa mapendo, si kitu mimi. Hata nikigawanya mali yangu yote kuwalisha wenye njaa, hata nikitoa mwili wangu uungue moto, lakini kama nakosa mapendo, hainifai kitu. Mapendo ni mavumilivu, mapendo ni makarimu, mapendo hayaoni wivu, hayajikuzi wala hayajivimbishi kwa kiburi. Hayatendi mambo ya haya, hayatofauti faida yake, hayana hasira, hayamhesabii mtu maovu, hayafurahii na uovu, bali yafurahiwa na ukweli. Yafunika yote, yasadiki yote, yatumaini yote, yachukua yote. Mapendo hayatakoma milele. Kunena maneno yenye kutoka kwa Mungu kutangamia, kunena kwa lugha za ajabu kutaisha, elimu na mafumbo ya Mungu itaangamia. Wakristo wapenzi, ndilo neno la Bwana.
Wafuasi wa kweli. Ni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mateo, kipindi cha 7 mstari wa 21 kuruka mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Tujiunge na kwaya ya Nyota ya Asubuhi kwa wimbo ya mashangilio ya Injili.
Kila mtu anayesikia hayo maneno yangu na kuyashika atafananishwa na mtu wa akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikapiga, maji ya mito yakaja, pepo zikavuma, zikashambulia nyumba hiyo, lakini haikuanguka, kwa kuwa misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila mtu anayesikia hayo maneno yangu bila kuyashika atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikapiga, maji ya mito yakaja, pepo zikavuma, zikairukia nyumba hiyo, nayo nyumba ikaanguka na kuharibifu. Kule, mbona ulikawia leo? Ulikuwa wapi? Kwanza baliniambia. Haleluya. Couple yenu ikikuwa ya kwanza baliniambia mnabomola. Hakuna kazi na hakuna fasi. Hakuna waliniambia. Nimejionea kwa macho yangu. Kila mara Bienvenue anataka kuchokoza. Unaingia munyumba, unamwambia mapendo ya kweli hayaoni wivu, mapendo kamili yanavumilia, mapendo makubwa hayahesabu mabaya, mapendo makubwa hayahesabu mabaya. Hata uko na imani ya kuhamisha mlima bila kumpenda Rite, hauna mapendo. Rite hata bakwambia sema hii kanisa utaitoa hapo unaenda kuipanda ingine fasi. Kama una mapendo kwa Bienvenue, ni bongo. Dunia mzima inajua kama leo Bienvenue haiko célibataire. Dunia nzima inajua kama Rite hauko célibataire. Watu wote wanajua kama muko tangu leo mume na mke. Hakuna wakia kuwachokoza. Haleluya. Na ndio pale kama mnaishi pamoja na kwa mapendo, mtajenga nyumba yenu juu ya msingi ya nguvu, hapana juu ya mchanga. Kesho isibomoke. Msingi gani ambayo mimi ninawatuma kwa kujenga zaidi ya mapendo? Mulisikia katika somo la kwanza. Tobia mbele kutanani na Sara. Sara alipita mu vipindi vya mingi sana. Msome hii kitabu cha Nabii Tobiti. Sara kila mara vijana walikuja kumuoa, wakikutanana naye usiku, watenda toa kitumba cha mwanaume alikufa. Mimi nawazia kama sijidanganyi, Tobia ni mwanaume wa Sara.
Dire le parfait, puisque chiffre saba mkanisa c'est la sainteté, c'est la sainteté. Kwa saba Tobia anafika kumwoa Sara. Mnasikia maneno ya mwisho ya neno la Mungu, walikuwa wanachunga mzoga yake, walikuwa wanachunga baadaye wamuzike. Kumbe Tobia alikuwa anatembea na mganga mkubwa mwenye sisi tunajua katikati ya malaika wakubwa, Rafaeli, mganga mkubwa njoo alitunza Sara. Unasikia alipigana na shetani na kumhamisha na kwenda kumfunga mbali kwenye Sara na Tobia hata waona tena. Lakini wale wote sita walipita kwa Sara hawakumjua Mungu. Tobia anafika anamwambia Sara, mbele ya usiku ikuche, tujitie kwanza mikono ya Mungu tusali. Ndio ulisikia sala ya nani? Ya Tobia. Usiku mzima, Mungu, neno ya mwisho ndio ya lazima, utuzeekeshe sisi wawili, utuzeekeshe. Mungu awazeekeshe wafike kuuzee. Leo mnaanza, leo mko na mwaka zero ya ndoa. Leo 0 0 0, hamuyafanya hata siku moja. Leo ni zero, mnaanza. Huu mkuko wa mama na baba wa ndoa miaka 25, ndoa ya miaka 400, 40 plutôt, 50 biko bamandoa baliishi. Msiwazie kama ni sukari, msiwazie kama ni furaha tu. Jana nilikuwa nachekesha Rita, namwambia Rita, leo utadoda magari, leo watakupakulia, leo mfete watakuhangaikia, kisha tu leo bunakucha, kesho nakupa lisemeni, naona ndo tafuta vya hakuna vya kudodadoda, vinaisha. Batakudodesha leo wala kuweka huko wala kuweka huko, lakini kitu kenye kitawaongoza ni sala. Mapendo kamili mtadumu nayo ni sala, na katika sala ile njoo Riti, hautaona mamako mko mlozi, babako mko mlozi, wewe Bienvenu hautaona mama yake Arite mlozi, hautaona bakao na Rite balozi. Hapana. Haleluya. Kuko makuple inaanzaka hivi no? Sasa wanaanza kwa kunyumba wanasema mama yako ni mlozi, baba yako ni mlozi, na mko mshambre. Haleluya. Bienvenu nakupa siri, Rite nakupa siri zaidi ya Bienvenu nakupa siri. Hata mufikishe 50 ya ndoa, hata mufikishe tuseme 25 ya ndoa, unasikia tu Rita nalamuka siku moya, mushakuwa Uvira, mushakuwa Lubumbashi, mushakuwa Bulaya, mama anakuya kuwatembelea ye. Rita anakuita tu pembeni, anakuambia Bienvenu, unajua basi mama yako ni mlozi. Bienvenu, usitomboke mnyumba, usikasirike, tia kuro yako lijiwe. Unamwambia yeye mama ni mlozi. Sawa sawa, unatafuta solution, unaenda unasaulisha tu, unasaulisha kitu kya 3 jours, unaingia mnyumba, unaenda kukazi, unatafuta cadeau ya mzuri yenye utashindikiza mama asifanye siku za mingi. Naambia mama, kuko fasi kwenye tulikuwa natayarisha kwenda na couple yako na watoto komsa, tutakushindikiza, ona hii cadeau nilikuuzia. Unamsafirisha mama, hatajua kitu, mzazi hatajua kitu, dada yako hatajua kitu kama ni nani. Unaenda tu na unamshindikiza, unapitisha miezi 3, unamwambia tunaanza kumbuka mama kweli muita kule tuona. Unajikaza kulipa transport ya mamako, Anafika kwako pa usiku naona mwambia tuliita mama na ni mlozi, anakuya uwa watoto ewa hauoni mali iko dada yetu nakwambia sura itashanje, wewe kubadilisha sura pale pale, unaona hautakula ile siku. Na bahati yako mwambie sente ndio utaenda kula kwa restaurant sura. Wewe ulitoa rasio, ulifanya vyote, lakini mtoto mwanamke ukigusa kwa mama iko ajabu sana. Ile ni conseil kupitia kama mnasali, hakuna mabaya yenye mtaona mu maisha. Parce couple yenu iko fondée imani. Haiko aseme Bienvenue huku ulikuwa muimani patakiwa kubatiza kwanza na umekomala muimani. Rita anakomala muimani. Ni ile imani itawashindikiza, ni ile imani ya Tobia. Mke wangu Sara, hatutalala na hatuyasali. Tujitie mikono ya Mungu, tuone uzee. Mungu atusaidie tuzeeke. Tuzeeke pamoja. Mpaka wenyewe walikuwa wanawaza kama couple yenu haitadumu, inaendelea na kudumu, inaendelea na kuishi. Mnashangaza watu, watoto wanaadibishiwa kiimani, watoto wanasoma kama vile wazazi waliwasomesha. Ndio kitu kimoja sikusema wakati tulijipresente tuko wa jeune sie wote. Bienvenue ni msomi hapa, ingénieur mzima hapa, Rite ni msomi kabisa, anaenda kwa university, msomi kabisa. Maana haiko watu ya bure bure iko mbele yetu. Haiko sema ni couple siku mnalita tena hapa mnasema ndoa ndaanza kwanza kuuliza mlisomaka. Mlisomaka, mpeleke watoto kwa masomo. Watoto wasome. Ile masomo yenyewe mnaitaka huko kashanga huko. Mtoto anasoma manake ile mjue yenyewe mnapiga kama matunda na masomo na mwisho mkichwa. Hapana kwenda kutowea dada yetu Rite, unaanza kuhangaika sema huna masomo. Hapana. Soma, unafika kwetu tunatowea, tunasema mwanaume kwa hatutasema kanaume, mwanaume kwa. Na Rite anatupatishia fiera, anasema kweli. Kweli. Haleluya. Haleluya. Njoo, sasa mimi nafika Luvungi, njoo mimi najua. Nitawaambia siri, njoo mimi najua. Njoo mimi najua kama huyu Rite anaweza kuwa mama yangu. Mama yangu ni mtu kwa. Niko na mama. Njoo kujua. Ni kusema kama ndoa yenu kisi mko bashiri, mufike mpaka kuona, ndio si wazazi watabarikia hapa. Baraka ya wazazi na kabu yao, muone watoto watoto wetu, wajukuu na wajukuu mwanao, na muone na kizazi na kizazi na madiskuri ya kuzala. Na kule kufete kwa wenyewe watawaletea watoto, mzale baba pasa hii, mfanye hivi na hivi. Ile yote ni zawadi. Lakini kama hamuishi mapendo, kuonesha mapendo kwa watoto wenu ambao mtazaa, mkipigana mnyumba mnaonyesha. Hata siku moja mu maisha yangu sikuona marehemu mama yangu anapigana na baba, sikuona wanatombokeana mnyumba. Kama walikuwa wanatombokeana ni mshambo ya watu. Na nyinyi ni vile mtakwazana. Hii mafete mafete ngali mafete. Sasa mtarudia kule mtakwazana. Lakini kama mnatombokeana, msitombokeana sana. Msipatishie kuku mchele. Hey, oh, nilikowaka. Oh. Ewa. Mapendo ya kweli inakuwa na mwivu.
Bienvenue, mbona unasemea nje? Sikuye usemee humu. Rite, mbona sauti inakuwa yulu? Kama mtu afanya kikosa, hautasikia, hautasikia. Hakuna mtu mwenye atawatenganisha tena. Mwe wawili, mwenye alikuwa analiwaka Bienvenue, mwe Bienvenue mko humu, mumwache Bienvenue. Mwenye alikuwa analiwaka Rite mwiko humu, mumwache Rite. Muwache na amani, couple ya amani, bazeeke pamoja, muone watoto wa watoto wao, kama vile Tobia alisema, Mungu tujalie tuzeeke pamoja. Haleluya, haleluya. Ile itakuwa ni baraka ambayo tutapatishia Bienvenue na Rite. Leo wajue kama watazeeka pamoja na mapendo makamilifu ambayo wataanza leo ni mapendo kweli kutoka kwa Mungu, na ndio maana Mungu tutamtolea zawadi ya mapendo. Na mama yetu Maria mustajabu mara tatu, yeye ashindikize ile mapendo. Watakatifu ambao tutaombea. Kama unasoma maisha ya Mtakatifu Rita, kila misa mimi naombeaka Mtakatifu Rita. Haiko tu juu Rita iko hapa alifanya mariage, hapana. Mtakatifu Rita iko na hadithi ya pekee, hadithi ya pekee ya maisha yake, la mère de l'impossible. Kwenye ushashindwa unasema hapa kuna njia, unampigia Rite magoti Mtakatifu Rite na anakupasulia milango. Imani tu anakupasulia milango. Na ndio maana mimi ukisoma maisha ya watakatifu wao washindikize vile vile katika ndoa yenu. Mwambie wa malaika walinzi wao walinde, majaribu kwa mingi, majaribu kwa mingi. Unatafuta angalia, unafanya yote ilishapita. Awalinde wa malaika walinzi wawalinde usiku kama vile mchana, ili ndoa yenu ibaki juu ya mwamba, isijengwe juu ya mchanga. Haleluya! Isikuwe kandoa, ikuwe ndoa. Kandoa ni kenye tunaunganisha saa hii après moi. Ye unajua Ngurita alienda, ye unajua ngo Bienvenue ashakuwa na wapili. Kanjo vile tena. Hapana, ndoa yenu inabakia kuwa ndoa. Akukwaki ndoano ndoa. Akukwaki nini? Akukwaki ndoano ndoa. Mkitaka kutia ndoano ni mwe peke. Mwe peke ndio mtaanza kutia ndoano ndoa yenu. Na ile msaada ambayo tutaomba kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa kumalizia nitaambia Bienvenue na Rite, mundoa muko surprise. Saba tutaanza na manani ya ndoa, kisha hapa mtaambiana katika shida, katika magonjwa ndaishi na wewe, ndaishi na wewe. Oh, haleluya. Siwatakii maisha mabaya, na watakia maisha ya heri na ya mema na ya mafanikio. Surprise ziko, siwatakii mabaya. Leo ndoa inafanyika, ushafika katika magonjwa, katika furaha, katika kuuza avyo, katika kuuza gari, tutakuwa pamoja. Na kule kuleta mshaenda mshasema les biens communs, iko vile kama mlisema huko mabien séparés, les biens communs. Na Rita nilikukuta na voiture ingelikuwa ya Rita. Na Rita kama alikuwa na shamba lake la hivi lunakuwa lwa Bienvenue. Sasa ninawaambia ndugu zangu, mnakuja hapa kuungana. Watawaambia kama mnakuja kwa wewe pekee mtasema tunakia kwa hiari yetu, hakuna mwenye anatusukuma. Ushafika hapa, tunawabarikia. Rite, unaweza kuvumilia kesho Bienvenue anapooza.
Hamyakuwa naye mtoto. Si majaribu hiyo ndugu yangu, hayakuwa jaribu. Nishaiona na macho yangu mbili, macho yangu mbili, nishaona ndoa inakuwa sawa vile mzigo, inakuwa sawa vile mzigo. Utavumilia kweli? Njoo ndoa. Ndoa haiko furaha tu, ndoa kunakuwa machungu. Mimi uyue kama zaidi unasali, zaidi unadepase machungu, unabaki kuwa mwaminifu. Siwatakii mabaya, na watakia mema. Ndoa tunaibariki hapa, tunaenda fete usiku, vitu vyote kawaida. Apre mwa banagonga leo anabana beki bienvenue, jamaa yako kama uko hapa, banaanza kuambia kauoni kauna macho mbili, tukuvalishe malinete. Majaribu ni mushakuwa na mtoto, muko na mtoto, Mungu anaweza ima alete mtoto miaka 5, kwa utavumilia kuweza kufika kwa miaka 5, wazazi yako, bandugu yako, huku kwetu mtoto ni yote kaulipitiwaka kauoni, hauna macho, tukusema kinete wewe kwanza uzae na ule Mungu. Hapana, uwaambie hapana. Mungu iko, Mungu iko na Mungu atafanya maajabu. Kuko familia ingine niliona mu miaka 15 ya ndoa ndio mzazi akafariki. Haleluya. Na mnamjua wote, mnamjua. Nani mwenye ajue Dr. Turuvika hapa? Dr. Turuvika nani mwenye amjua? Amkumsikiaga? Amkumsikia hapa basi wanamjua. Bibi ya Dr. Turuvika alikia kuzala na miaka 15. Kisha na gaso yake anakuwa daktari, anakuwa medecin Claude. Na wadada yake walikuwa wanaenda kumaliza masomo kwa university. Chunga zawadi, acha makelele, watakwambia munyumba, atakwambia unaona, hauoni, kumbe kwenda kuanguka unaenda leta Ismaeli. Kumbe Isaki alikuwa yuko pale, mtoto wa ahadi iko pale. Kumbe unaenda anguka kwa Ismaeli, ataleta fujo munyumba. Siku nakufa inakuwa kipande ya parcel yangu kwa watoto. Oh, mimi ndio mama ndio alikuwa mama mkubwa, oh nini na nini. Unatia mapendo ya ndani. Lakini siku mtaanza sikia jamaa zenu, siku mtaanza kusikia marafiki yenu, mnapoteza vitu. Mnapoteza ile ela, mnapoteza ile utamu yenye mlipokea kwa Kristo. Mnakuwa na Wakristo wengine, lakini Kristo wa kweli ni nyinyi wawili, mapendo yenu nyinyi wawili. Ndio maana ni ile tutaomba msaada kwa Mungu awashindikize, awashindikize, awape nguvu. Sikali hapa bure. Labda leo nilikuwa na misa za mingi za kusoma Uvira na mianda kielewa na mianda aliniita, baliniambia nende nisome misa Katongo na katala, bananiita Mulongwe na katala, nasema niko na couple moja nitashindikiza. Na hiyo kama Mungu yuko pale, Mungu atashimama, Mungu atawaongoza. Muko warafiki wa Yesu Kristo, na ni ile mapendo ambayo nyinyi mnaweza kuendelea nayo ndani ya couple zenu. Mungu awabariki tena. Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Kwa kusaidia mume na mke kubaki daima waaminifu mmoja kwa mwingine na kuchukua pamoja mapashwa ya ndoa. Anatajirisha na kuwaletea nguvu tele kwa sakramenta ya pekee wale waliopewa mbele Utakaso kwa ubatizo. Ndiyo sababu nawaomba mjulishe nia zenu mbele ya Eklesia. Neno la Mungu linaonesha ukubwa wa mapendo ya binadamu na wa ndoa. Mnataka kuagana mmoja kwa mwingine katika kufunga ndoa ni bila kulazimishwa na mtu, lakini kwa mapenzi yenu?
Ndiyo, ninataka.
Ndiyo, ninataka.
Mnapojitolea katika maisha ya ndoa, muko tayari kupendana na kuheshimiana katika ndoa yenu siku zote za maisha yenu?
Ndiyo, niko tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu, kuwafundisha na kuwaadibisha kadiri ya sheria ya Kristo na ya Eklesia?
Ndiyo, nipo tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Kwa kuwa muko tayari, kwa kuwa mmekusudia kujitolea katika maagano ya ndoa mbele ya Mungu na Eklesia, mpeane mkono wa kuume na mjulishe wazi makubaliano yenu. Mkono wa kuume.
Mimi Amani Bienvenu nakupokea wewe Rita Maroti kuwa mke wangu, naagana nawe kuwa mwaminifu kwako katika heri na katika majaribu, katika afya na katika ugonjwa, nipate kukupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Rita Maroti nakupokea wewe Amani Bienvenu kuwa mume wangu, naagana nawe kuwa mwaminifu kwako katika heri na katika majaribu, katika afya na katika ugonjwa, nipate kukupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Bwana abariki pete hizi tunazotaka kupeana kama alama ya mapendo na ya uaminifu.
Ma précieuse, pokea pete hii iwe alama ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mon trésor Bienvenu, pokea pete hii iwe alama ya mapendo yangu na uaminifu wangu. Kwa Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuwashangilie na vigelegele, tuwashangilie tena. Sasa kipindi inayofuata,
Kwa ajili ya tunakuomba e Bwana. Na ili amani ikamilike katika mataifa, tunakuomba e Bwana. Takatifu ya Mungu na kwa ajili ya umoja.
wewe uliye msingi wa agano lote, tunaingia kipindi ya matoleo. Omba mke apate kumsaidia mume wake pasipo kutengana naye, wasiwe tena wawili ila mwili mmoja tu. Kwa hiyo ulitufundisha tusivunje hata kidogo umoja ulipenda kuweka. E Mungu, ulitakasa muungano wa ndoa kwa fumbo kuu, hata umoja wa Kristo na Eklesia uonekane katika mapatano ya harusi. E Mungu, unayewaunganisha tangu mwanzo mume na mke, unatakasa muungano wao kwa baraka kuu ya pekee, nayo haikuondolewa wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya tufani kuu. Basi uwatazame kwa wema watumishi wako hawa Bienvenu na Rita wanaoungana katika ndoa, wanakuomba uwalinde kwa baraka yako, wajaliwe neema ya Roho Mtakatifu kwa mapendo uliomwaga moyoni mwao, wapate kubaki waaminifu kwa agano la ndoa. Mtumishi wako Rita ajaliwe neema ya amani na ya mapendo, ili akifuata siku zote mfano ya wanawake watakatifu waliosifiwa katika maandiko matakatifu, mume wake ajitolee kwake kwa moyo mwaminifu, akimwangalia kama mwenzake wa kweli. Akumbuke kwamba naye pia amepata neema ya uzima, amheshimu siku zote, aonyeshe mapendo yake kama vile Kristo alivyopenda Eklesia. Na sasa, e Bwana, tunakuomba watumishi wako hawa waishi katika umoja wa imani, wakifuata kwa heshima na mapendo amri zako, wakae nyumbani pamoja, wawe na mwendo safi, nguvu ya Injili iwaimarishe, Wapate kuwa mashahidi wa kweli wa Kristo, wawe wazazi wenye fadhila nyingi, wote wafurahiwe kuona watoto wa watoto wao, na wakiisha kufikia uzee waliotamani, wapate kuingia katika uzima wa heri na ufalme wa mbingu. Amen. Wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha wazazi wetu wa kwanza katika paradiso, athabitishe na abariki katika Kristo makubaliano muliotoleana mbele ya Eklesia. Alichounganisha Mungu, mtu asikitenganishe. Amen. Mitume wako na waachia amani na wapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklesia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Kwa mapendo ya Yesu Kristo tupeane amani. Patiana amani sawa wazee kwa. Mimi nilikuwa najitangulia sema mtapatiana amani ya sisi wenye kualikwa kwa karamu hii ya Bwana.
Sasa tunatafuta kusikia maneno machache machache kabla ya kupata baraka ya padre na baraka ya wazazi waliofunga ndoa.
Ya Eklezia nzima ambayo iko hapa. Neno la shukrani, jamaa la Kashabiweni inapiga asante kwa Mungu ambaye leo ametuwezesha tuone furaha hii kutoka watoto wetu. Kweli ni maajabu sana, sio kawaida. Vijana wetu walipendana labda muda mrefu, lakini walivumiliana na mpaka wanafikia siku ya leo kufunga pingu la ndoa. Kwa Mungu tunasema Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, na azidi siku zote kutulinda na kutubarikia. Tunapiga asante kwa Eklezia, maana yake padri mkubwa ambaye alifanya safari ndefu sana kwa mapendo, kwa uvumilivu wake kuja hapa katika diakonia yetu Maria mama wetu kuja kutubarikia. Abariki watoto wetu, abariki jamaa yetu yote. Tunasema asante Bwana. Tunasema asante sana kwa jamaa nzima la watoto wetu hawa ambao walionyesha mfano, walizaa na wakatimiza mapasho yao ya wazazi, na mpaka tunaona matunda ya mashauri ya jamaa walioitolea watoto, na hivi watoto wetu wanafikia kuomba sakramenta ya ndoa. Ni kiwango kikubwa sana na kizuri na kitakatifu. Tunasema asante sana. Tunasema ngoja tutapiga mikono, hatutatoka leo. Tunasema asante kwa watoto wetu hawa, kwa namna pekee kijana wetu Amani Bienvenu ambaye anatutosha haya leo. Tunasema Baba Bienvenu, asante mwana wangu watulio seshoni mbele ya Mungu na mbele ya leo wa Mungu duniani. Tunasema asante sana. Haiko kila kijana, tunaona vijana wetu wanatutosha haya. Tunasema asante Baba, na Mungu akubariki. Tunasema asante kwa waalikwa wote ambao waliopendelea kuja kutushiriki, kusindikiza watoto wetu hawa kusudi nao wapate kubarikiwa na Mungu. Tunapiga asante kwa wababa, kwa wamama, kwa wakaka na wadada, kwa watoto na wazee walioacha kazi zao kuja kutushiriki wakatusindikiza kusudi tufikie na kuona furaha yetu ya siku ya leo. Hiyo ndiyo shukrani yetu ambayo inasababisha tusimame hapa mbele yenu ili kumshukuru Mungu na kushukuru vijana wetu na kushukuru wandugu zetu ambao marafiki zetu ambao walitufuata kusudi wapate kutusindikiza katika sherehe hii. Tunasema asante sana.
Mzee Maroti, mkaribie, mkaribie kama iko na neno. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Jambo. Furaha iko, furaha iko, na sisi tuna furaha kubwa nyingi sana moyoni mwetu.
Ya kwanza, mimi kama vile baba na kaka wa jamaa hii tutashukuru Mungu sababu anatufikisha kwa muda bora kama huu. Tunapiga aksanti, na katika maneno yetu ya shukrani hatutakosa kumshukuru dada yetu mkubwa ambaye alikuwa wa kwanza kutufungulia kipindi sawa hiki. Tunasema jamaa yake tunaitolea vraiment kwa Mungu azidi kuilinda, sababu angeharibisha wa kwanza na huu wa mwisho angeharibika. Ndio maana tutazidi kuombea jamaa yake. Matatizo ambayo inaweza kuwa inapatikana katika nyumba hiyo, vraiment Mungu azidi kuwashindia kusudi waendelee kuwa mfano na kwa jamaa ya Rita. Dada Rita, tunawaza kama hatukufika kukutupa hapa Luberizi. Tunakuacha mikono mizuri, mikono ya shauri kwa Baba Emile Kashabiro. Tunajua kama ni mtu mwenye atakusaidia kuishi zaidi tena sawa gisi ulikuwa kwa Maroti. Baba Amani Bienvenu, tunawaza kama kuchagulia kwa Maroti au kupotea. Tunaendelea kupokea na kukulea kama vile tulilea Rita. Kitu moja kenye nitawaachia sawa kisi message ambayo Maroti alikuwa anazoea kuambia watoto wake wenye wanafunga ndoa, anawaambia maisha yenu yote msisahau kuabudu Mungu katika Ukaristia Takatifu. Ni wakati ile ene mtu anaongea na Yesu na anampatia mahitaji yake yote. Kwa kumaliza, tunawatakia kama vile maombi ya Tobia anasema awalinde mpaka uzee wenu. Asante.
Abalamusa mwechi kongwa na Mungu. Mungu agenderere no kutugashanira mawe Rita, mawe Data. Mungu abatabale, abahereze yijusezi mukaimange hano kakokube na imanga hikuyo kuno mwana mawe. Mungu akugashanire wenene nali yiji emunda kakutuma wageni soma wenene narakaziibwiza kuti mwana wani akandetera. Kumbe Mungu alikiulangaliro gokoza yiji imanga hano mukiso ky'abandi bantu. Kongwa mawe, Mungu agenderere nokubagashanira.
Ave Maria. Na sisi tunasimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hakika safari hatukuiwezesha sisi wenyewe, bali kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kupitia mashauri yenu mbalimbali imetufanya kuwa watu na kusimama mbele yenu wenye kujaa kicheko na furaha. Kwa hiyo tunasema asante. Baba Padre, ukubali kukushukuru kwa kuwa umeacha yote na kujitolea na hasa kusema kutusindikiza mpaka kufikia wakati kama huu. Mengi umeyasema, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu Tutajikaza kuyaishi. Pamoja na hiyo, tuna zawadi kidogo ambayo utakapofika katikati ya wengine pale Uvira, utawaambia watoto walioniita wamenizawadia hii na mnachangia kwa usiku ule. Asante.
Haleluya tena. Na mimi kama mzazi wa hao watoto wawili ninawapokea kwa furaha na amani. Ninawapokea kwa furaha na amani pia. Mkaribie mbele yangu, munilee sawa vile na mimi niliwalea. Muzae watoto, mupate kuona watoto wa watoto wenu. Mungu asifiwe sana na atuongezee kuishi na nyinyi muda wa siku zote. Asante.
Kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awaongoze katika maisha yenu, mpate kuzaa, nasi mtuonyeshe, mnizalie mwanamke nitakayooa. Namweka mkononi mwenu katika hilo jina la Yesu.
Tunaalika familia ya Rita.
Baraka ambayo ninawaachia ni tunda la Roho Mtakatifu. Inasema, jueni tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Kwa uwezo wa aliye juu awawezeshe kuishi mapendo, uaminifu katika ndoa. Muzae watoto, waone watoto, watoto wenu. Asante.
Awasaidie kwa huruma katika mema na katika mateso. Amen. Roho Mtakatifu wa Mungu aijaze siku zote mioyo yenu mapendo yake. Amen. Nanyi wote wenye kuwa hapa awabariki Mungu Mwenyezi, yeye aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Turudi na amani ya Kristo. Haleluya, haleluya.
Tupigie les couples vigelegele s'il vous plaît. Merci beaucoup. Ndaomba ule dada alete les gâteaux pour partager avec le public, mesdames, messieurs. Gâteau na kila mwenye aleta zawadi yake aanze kuitayarisha s'il vous plaît. Naoza ziko za mingi sana hapa. Tutafanya hivi, public tutatumika na nyie. Eske mko tayari wa marié? Mko tayari? Mwenye atawakisha yake mbele tutahesabia ku tatu mpaka ku zero. Sie wote, si ndio? Si ndio? Tutakonte de 3 jusqu'à 0 bakwe balisha wakisha. Tunaanza 3 2 1 0. Mesdames, messieurs, les applaudissements s'il vous plaît. Les applaudissements s'il vous plaît. Merci, mesdames, messieurs. Merci. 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 S'il vous plaît. Maintenant, Bienvenue, utakamata kisu. Utapatia madame, utapatia madame. Bienvenue, utakamata madame mkono, kamata madame mkono, juu nyumba ni kusaidiana mon frère. Allez-y, coupez le gâteau, allez-y. Allez-y. Merci beaucoup. Maintenant, merci DJ, merci DJ. On va demander à la marraine à masomo kidogo s'il vous plaît. Tuone tu anacheka quand même. Vigelegele s'il vous plaît, ni vya mzuri lakini. Merci bien, merci. Madame Rita. Siku moja nilipita ile wakati mlikuwa ile fasi. Nikakuta huko namchekesha sana. Allez-y. Merci beaucoup, merci. Mesdames, messieurs, je sais que hii gâteau si wote utaikula kwayo. Bama, allez-y le parrain. Mais na nyie mkulishane tu na nyie mkumbuke ile siku tena. Allez-y, allez-y. Et le parrain. Merci le parrain, c'est le couple parrain ça. Merci. Merci bien. Merci DJ, merci DJ. Bayomba na waza wiko na la kusema.
Ni bakozwa vertige. Merci, merci beaucoup. Wajomba wa Bienvenue, memwene saa hizi mimi nabadilisha jina wa ndugu wapenzi, na mimi nageukia huku juu isikilikane kwepesi. Haiko wajomba wa Bienvenue, me wajomba wa Bienveri. Unganishe ile pamoja na bado akiamaliza na ine la panye panayo na bado akiamaliza na bado atamaliza na bado atamaliza na wengine
Tunapendaka kula bugali. Sahani hizi zenye utakuna tupakulia
Amen, amen, mama, mama.
Kwa niaba ya wajomba Na sisi tuko walimaji sana. Ili mradi sana mama uje ujue sisi ni walimaji. Usije na mambo ya Kifaransa. Wewe uje ujue kama unakwenda kwenye familia ya walimaji. Kwa niaba jembe ipo.
Jembe iko modèle mingi, ile iko métaphore. Iko métaphore. Ba vétérinaire privé bajitayarishe s'il vous plaît. Ba vétérinaire privé bajitayarishe. Merci DJ, merci. Merci DJ. Merci DJ. Merci DJ. Baba ya garçon.
Shalom. Furaha iko. Unionyeshe hayo. Basi tunasimama hapa, tuko wadada ya Bienvenue. Tunaambia Darita karibu familia Kashabilo. Tunakutakia mafanikio mema ndani ya jamaa yetu. Pia tunakuomba tunaweza kuwe kivuli yenye kila mtu atakuwa anakuya na anapumzikia kwako. Hatuna zawadi mingi ya kuwapatia, ila hii yenye tulifanyikiwa. Mungu awabariki na muipokee kwa roho ya mapendo. Asante.
Merci beaucoup badada. Vétérinaire privé, est-ce que tuko tayari? Ba vétérinaire privé, tuko tayari? Ba vétérinaire privé, est-ce que tuko? Merci DJ, merci, merci beaucoup DJ. Ba vétérinaire privé, aba basemake kwanza wanasemaka tu jambo. Merci, allez-y.
Bonsoir à tous, je pense que vous allez bien. Je suis ravie de voir Sœur Amani Bienvenue avec de la Rita. Je vous souhaite joyeux et heureux mariage à vous. Ok. Niko na délégation pa ya ba vétérinaire ilitoka mu ma village mbalimbali. Vous connaissez que les consommateurs de la viande, c'est les vétérinaires privés. Alors, nous avons préparé un bovin pour notre collègue Bienvenue. Sœur Charline, c'est un accent, elle est devant nous, qui nous permet de donner à Bienvenue ce cadeau. Merci.
Merci beaucoup. Le vétérinaire privé, merci les amis, merci. Merci beaucoup. Tunashukuru sana. Est-ce que délégation ya Bamalobozi iko? Bamalobozi wako?
Mbele yenu kama vile mnasikia ni wenyewe walitangulia Bienvenue kuingia katika hii nyumba jinsi mnatuona hapa. Basi na Bienvenue ulifanya hatua ya mzuri. Hatua ulifanya inapendeza kwanza Mungu, inaheshimisha wazazi, inaheshimisha jamaa zote. Na kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ile hatua yenye ulifanya, na Mungu awabariki. Lakini kuna neno muliitikia ndani ya kanisa, mulisema ndio, ndio, ndio kwa maneno tatu.
Mulisema ndio ndio kwa maneno tatu. Neno ya kwanza upendo, neno ya pili kuheshimiana, neno ya tatu uaminifu. Sasa ile ndiyo yenu tunawaambia isi expire. Iki expire itakuwa saa vile nyumba yenu mnaijenga kumchanga, saa vile tulisikia ndani ya kanisa. Basi ile vraiment muangalie jinsi ya kufanya ili ile ndiyo yenu isi expire. Sie tuko wa munganga tunaona dawa ikiexpire haina kazi tena, haiwezi tunza mgonjwa. Basi mjue vile, na kwa kuwa vraiment mlituheshimisha, si kama vile wazazi wa Mando Mose walisema hapana, Bienvenu hawezi ingia malnutrition. Tulikatala hawezi ingia malnutrition, tukasema twende tafuta mbuzi, na ile mbuzi haiko vya audio, ni visuel inaonekana hapa tuko nayo. Ni mbuzi yenye iko mubahasha, lakini iko natembea pale. Mtaikula mnafurahi masiku juu msiingie mubwaki. Basi
Balisomeaka mambo ya kucheza. Balikuwa mu compétition ya kucheza njo. Merci DJ, merci DJ, merci DJ. Merci DJ. Merci Baba Merci.
Na munda bano bandu boshi bali hano mu salle polyvalente ya hano amwitu Luberizi. Twehe tukayangira mzee uli hano. Tuliri babo frère ba Bienvenu. Twalete olubo lwitu. Twamweze ngavu mura muntu twamweze ngavu. Tutali tuta kugendi loza mukiraro nanga tukihitiano. Ingavu yotwaleta twagiheza Bienvenu. Kongwa.
Kongwa, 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 kongwa. Merci DJ, merci.
Jambo jambo wadugu. Saizi kama tuko humu ni jua amani iko. Sasa mu plaine mzima tunakuwa na maréseau tunaitaka réseau ya maturité communautaire. Hapa tunasimama kama réseau ya maturité communautaire ya Sange yenyewe ilimuweka dada Rita Maro barabara. Ndio tulisema kama kwa niaba ya réseau yote tutakuwa kwake, lakini kwa saa kama na hizi tunapaswa kwa tumvalishe juu tumkuta na pendezi, na ndio maana tulijitahidi kufanya hivi. Mpatie baba.
À ce moment précis. Merci DJ, merci DJ, merci, merci, merci DJ. Merci DJ.
Alituwezesha siku ya leo tu hapa, na kwa hiyo tunawashukuru na tunawapigia asante sana Papa Bienvenu na Mamdogo Rita kwa kuwa siku ya leo tuko hapa tukisherehekea sikukuu yao. Kwa hiyo tuko na kuku nono nzuri ambayo tuliwaandalia yene iko visuel. Si hatuna muda ya kutoa maaudio, tuko na muda ya kutoa tu ma visuel. Tunawaandalia $20 ambayo mtauza kuku nono.
Au même moment, shangazi ya Bienvenu iko na zawadi ya kabambi ya kupatia mtoto wake, s'il vous plaît. Shangazi yake, njoo wakati ya shangazi sasa hii, s'il vous plaît. Shangazi sasa anapita. Bénédiction ya shangazi inaenea. Ami proche ya Bienvenu na Rita, mko tayari?
Mama Rita, kuanzia leo unabadilisha jina, unakuwa Mama Bienvenue. Mama, sina cha kukupatia, niko na mbuzi. Baba Bienvenue, ulisema mali yako ni ya Rita, utaikala poze, hamutauza mbuzi, naenda choma, iko vizuri, haiko audio.
Merci beaucoup. Après shanga, tunasema ba amis proches, les amis. Mimi nabapendaka sana juu mnakuwa trop proche. Ba amis proches bale wanakuja. Merci DJ, merci. Merci DJ. DJ, merci, merci, merci.
Rebo. Utaturumia tu kwa wakati kidogo na bainvités bataturumia. Tuko ba amis proche ya couple Bienvenu. Tunatokea côté zote, nord, sud, est, ouest. Tunajiréunir. Na tuko na papa mwenyewe tu. Na mlimuona akakaa kushindikiza na kondoo. Tulipenda sana. Couple Bienvenu. Les amis proches sont là. Munajua maprincipes zetu. Cadeau ziko mingi. Cadeau ya kwanza couple najua ni ngombe mbili. Ndio cadeau ya kwanza ya ba amis proches. Cadeau ya pili, tunajua kama couple yetu hii semaine imepitia stress, vitu vya mingi vya kupréparer ndoa. Tunajua ile. Na ile ni cadeau surprise ya baijue saa ile ya mbele. Couple Bienvenu, tunabambia les amis proches walisema hivi. Mukimaliza maactivités ya Luberizi, venez, on va payer pour vous. Transport, logement, restauration à Bujumbura, munaenda pumzika pour une semaine. Cadeau ya tatu. Cadeau ya tatu mtuhurumie. Tuambilie couple ishuke, shinjo champagne de fête. Tunafungula champagne, couple inakunywa na bainvités yake. Couple karibuni sana tufungule champagne yetu. Merci beaucoup. Na
Les mariés, s'il vous plaît. Merci DJ, merci DJ. Merci DJ. S'il vous plaît, tuachie mwenye yuko anafungula champagne wakati wote tupate wote muone. Tumwachie fasi, tumwachie fasi. Mheshimiwa ni mtu wa nguvu sana, mkutaanza 1 jusqu'à 3 akwanza fungula tunaanza. 1, tuanze tuchunge, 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 tuchunge. Atatuambia sasa tutaanza, s'il vous plaît. Ni professionnel vitu vya hivi. Alivisomea nimekutaki gani kwa anasoma. Merci. Est-ce que uko prêt? Uko prêt mzee? Tuhesabie 1, 2, 3. Merci beaucoup, les gars, s'il vous plaît. Merci. Merci. Les mariés seront servis. Merci. Merci. Les mariés, allez-y maintenant. Vous allez vous regarder tout le oser. Allez-y, à la fois, au même moment. Au même moment. Au même moment. Merci beaucoup, Vigelegele, s'il vous plaît, Vigelegele de notre côté. Merci beaucoup. Les couples parrains. Merci. C'est la force d'amitié, ça. Les amis proches, c'est les amis proches. Les couples parrains, nyie mlishajikomalia, kila mtu atakunywa kukote yake. Bapare, kila mtu akunywe yeye peke tu. Bapare, kila mtu akunywe. Itoto.
DJ, merci, merci, merci DJ. Merci DJ. Merci wazazi wetu. Nawaza mko na benediction za
Haleluya. Nafurahi sana, sijue nimwambie Mungu nini. Nasema asante sana kwa Mungu kwa mema aliyonitendea. Watoto yangu Amani, Bienvenu na Rita. Sijue nifanye nini, ninawapokea kwa furaha na amani. Zawadi hii ni yako baba, na wewe mama, yako hii ni yako mama.
Haleluya, haleluya! Mungu asifiwe. Nimemzaa mtoto wangu Bienvenu na nikamkomalisha na nikamfundisha. Ni mtoto mwenye kuwa na hekima, sawa vile nimemuonesha busara ya Sira. Nilimwambia asome katika kitabu ya busara ya Sira na akasikia maneno yangu yote niliyokuwa namwambia. Tangu leo Aveni ananitosha haya, anakusanya watu wote katika sali hili. Na mwalimukazi wangu sitamuita tena mwalimukazi wangu, nitamuita mtoto yangu. Nimetoa mbuzi hiyo ya kuwapatia ili wafanye nayo katika jamaa moja na wazae watoto. Mama nijalie mtoto nimuoe tena mara ya pili.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Tunaenda mbio mbio.
Tunashukuru sana familia zote za Luberizi na zaidi familia ya Katabiro. Tuna shukrani tofauti. Mama Simira, acha fuyo. Mama Simira, acha fuyo. Tuna zawadi tofauti. Tutaanza na zawadi za vitu kisha za pesa. Tunaanza na zawadi ya kwanza ni ya njiwa.
Amjambo, amjambo wa ndugu. Hapa tuna zawadi cadeau spécial inaitwa ni njiwa pigeon. Njo ni visuel. Wandugu, kama gisi mnavyojua familia ya Maroti ni familia inayompenda Mungu, ni jamaa takatifu, familia takatifu. Tunashukuru kwa ndugu Bienvenu na dada Rita. Ni alama ya Roho Mtakatifu. Njiwa ni couple yenye inaishi upendo. Njiwa haina divorce. Njiwa haina tabia ya kutembea hovyo. Njiwa hii haina tabia ya kupendana pendana hovyo. Mupendane kama vile njiwa. Mapenzi ya kweli ndani ya roho. Hatufanyi
Ndani hapa tunafanya mambo yenye kwa kawaida na kama visuel. Tunawatolea hizi njiwa, mpendane kama njiwa, muzae watoto, mwalee na kuwapenda. Haitoshi, Rita, baba yako mama yako walitumikisha pesa nyingi sana kwa kusomesha. Ile masomo haitakufa bure. Waliona watakuletea jembe, wanakutolea kalamu. Wewe na Bienvenu. Hii kalamu Mungu aendelee kuibariki na abariki kazi ya mikono.
Kimbilio letu ni sala. Baba ametuachia shauri moja ya kufata adoration na kuipenda sana. Kwa hiyo tunamtolea dada Rita Cité de Refuge, Biblia takatifu katika furaha na katika uchungu. Ni hii Cité de Refuge kati ya Bienvenu na Rita katika yote. Asante.
Zawadi ya kufata tunatolea jamaa ya Bienvenu, balisema ni Bienvenu, tunamtolea mwangaza. Wanasema taa huwashwa kwa kuangaziwa, kwa kuangazia haitiwi kitanda. Nuru yenu iangazie watu wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Babenu wa mbinguni. Tunawatakia muwe mwanga hapa Luberizi na popote katika jamaa yenu. Zawadi ya kufuata ni picha. Kuna picha ambayo tunawatolea. Tunawatolea picha ya Bienvenu na Rita ambayo itaitwa Bienvenu. Bienvenu et Rita. Hiyo picha itakuwa inawakumbusha maagano yenu. Tunawapatia. Zawadi ingine ya kufuata ni ya pesa. Da Rita kunyumba abajengaki na discours, banajengaka aussi na moyen financier. Hatuwezi tena bilobaloba tu kisha tuache tu mwende. Nawaza kama pesa ziko hapa, ni Munyamugoli njo mwenye atazipana.
Darika nadeta kongwa omukozi ali wa mbembo n'omukolero ali wa malega.
Bienvenu na Darita, ulo lukuta lutawasaidia mpaka siku mutaanza labuda kwenda kukazi, kila mtu ku kazi yake. Kuna zingine bado hatujamaliza, kuna zingine pesa.
Na mie namtolea binamu kuku.
Hiyo ni kuku ambayo wanakutolea, kuku jogoo ya kuwika. Bienvenu uanze kuwa na wika, hapana ya lokala ndio na sauti. Tunawashukuru, asante.
Sana couple Bienvenu sasa basha ibaptize. Félicitations na courage. C'est vrai ni siku mingi tuko tunajiandaa kwa hii cérémonie ya leo. Tulifanya muda mrefu sana tuko tunajiandaa. Na Mungu alisaidia leo tunafika, shibote tuko bazima, ni kitu ya kushukuru Mungu. Bila kukawia, tuko na cadeau yetu ambayo tutaka kushukuru ndani couple Bienvenu kwa muda mrefu sana ambao walipitia fiançailles, apakupitia matrahison na aussi kutupatia confiance shie pour que tutayarishe hii cérémonie ya leo. Alors kwa ile confiance ambayo tupatia na kwa muda madifficulté walipitia, tutaka kubashukuru na mbuzi yenye iko visuel. Ni mbuzi iko kumakuta, batayuza bo peke ata leo ata kesho magharibi.
Tunashukuru mama, bafikishie mama, bafikishie, bafikishie. Asante sana, tunashukuru. Mwongozi Jamari naye kama iko. Mwongozi Jamari, eske iko mu salle? Mwongozi Jamari, eske iko? Mwongozi Jamari aseme iko tu nje anakuya. Vigelegele s'il vous plaît, na papa kupata bénédiction.